Kuelekea siku ya wanawake duniani kwa tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2025, sisi jeshi la polisi tumeona tuanze na shughuli mbalimbali, lakini na elimu mbalimbali ambayo itatolewa kwa askari, kwa wanaume, kwa wanawake, wote watapata elimu pamoja na activities, shughuli mbalimbali ambazo zitakuwa zikifanya. Shughuli hizo zinaanza leo hadi itakapofika tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2025. Tutaanza na zoezi la upimaji wa damu, utoaji wa damu, ambapo tumewasisitiza maofisa, askari pamoja na wakaguzi kujitolea kwa hiari kuchangia damu. Kwa hiyo wengi wameonyesha kuwa na mwitikio. Hata mimi mwenyewe nitatoa damu kwa sababu tumeona nitachangia damu kwa maana tumeona umuhimu wa uchangiaji wa damu ili kuweza kuokoa maisha ya wananchi au ya jamii kwa ujumla. Kwa maana tumeona kwamba damu sio pesa. Unaweza ukawa na pesa lakini kama hakuna damu, kuna upungufu wa damu, damu haipatikani, hata kama utakuwa una fedha haitakusaidia. Kwa hiyo unaweza ukafa au ukafariki una pesa lakini damu haipatikani. Kwa hiyo tumewahimiza hao na askari wamekuwa wana mwitikio mkubwa wa uchangiaji wa damu. Mbali na uchangiaji wa damu, katika kuelekea siku hiyo tutakuwa na upimaji wa hiari, ambapo vipimo mbalimbali vitachukuliwa na kupewa matibabu, ikiwemo upimaji wa kansa, kansa ya shingo kizazi, kansa ya matiti, tezi dume upande wa wanaume, pamoja na magonjwa mengine ambayo yaambukizi, kisukari, presha. Hayo yote askari wetu watapimwa, lakini wananchi tutawakaribisha katika zoezi hili la upimaji ili waweze kujua afya zao, kwa sababu tunajua afya ni msingi bora wa utendaji wa kazi za jeshi la polisi, lakini na shughuli nyingine. Ukiwa na afya nzuri hata utendaji wa kazi utaboreshwa. Kwa hivyo watendaji wetu, lakini wananchi kwa ujumla, tunawaalika waje wapime afya zao ili kuweza kuongeza kuwezesha utendaji wenye tija. Kwa hiyo mbali ya hayo tutaendelea na zoezi la utoaji wa elimu katika kuzuia, kubaini na kutanzua uhalifu. Na katika hili tumeona kwamba tuwe na kauli mbiu ambayo itakuwa inaelekea katika siku hiyo ya kwamba nafasi ya mwanamke katika kuzuia, kubaini na kutanzua uhalifu. Je, mwanamke ana mchango gani? Sasa hili tumeliweka katika mapana makubwa kwa maana ya kuona kwamba jeshi la polisi sisi ni wasimamizi wa sheria. Kwa hiyo tunapaswa tuwe na mstari wa mbele katika mapambano dhidi ya uhalifu, katika kuzuia na kutanzua uhalifu. Lazima tuwe nafasi ya mbele. Jamii tujenge taswira nzuri kwa jamii, kwa maana katika mapambano ikiwemo ya unyanyasaji wa jinsia, unyanyasaji wa kijinsia na watoto, inatakiwa sisi ndio tuwe mfano bora. Kwa hiyo tumeona hasa askari wetu wao watekeleze, wasimamie sheria, lakini wao wawe taswira nzuri, wawe mfano wa kuigwa, kwa maana wapinge ukatili, wao wenyewe wasijihusishe kufanya ukatili au unyanyasaji wa kijinsia, wao wenyewe wasishiriki kwenye familia zao, lakini na kwa jamii nzima kwa ujumla.